Moja ya video ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi na mashabiki wa Bongo Flava ni video ya Billnass ambayo amemshirikisha Jay Melody. Nyimbo inakwenda kwa jina la PUUH. Na hivi sasa nyimbo hiyo iko katika digital platform zote, lakini pia video hiyo imeweza kuwa judged na watu wengi sana kutokana na maudhui ambayo yanapatikana mle, lakini pia kutokana na namna ambavyo Hanscana kama director ameweza kuperform katika video ile. Na katika pita pita zangu nikakutana na moja ya mdau ambaye yeye ameweza kuangalia video hiyo, lakini pia ameweza kucomment kutokana na kile ambacho ameweza kukiona. Na katika caption ambayo aliweza kuiandika akiambatanisha na picha video hiyo, ilikuwa inasema kwamba video ya ngoma ya Billnass featuring Jay Melody PUUH imetoka. Ukijaji video tu bila audio, basi utamsifu Hanscana pamoja na crew yake, maana ni video kali, color nzuri, movement za kamera zipo smooth, shots kali, location kali, setup design kali. Tatizo linakuja ukihusisha audio na video, yani ni vitu viwili tofauti. Jay Melody anachoimba na kinachoonekana ni vitu ambavyo havihusiani. Billnass anachana vitu ambavyo kwenye video havionekani. Hanscana hapa umechemka. Hiyo uliotengeneza ni video clip, sio music video. Music video lazima ifanye visualization ya kinachosikika kwenye audio. Lazima kwa asilimia 90 ionyeshe kilichopo kwenye lyrics. Maana hata unapoandaa script ya music video lazima uzingatie lyrics. Hanscana, ulichofanya kwenye hii video ni uswahili mtupu. Wimbo unahusu mahaba motomoto, tulitegemea kwa zaidi ya asilimia 90 tuone wapenzi wakifurahia penzi lao. Sasa wewe umetumia muda mwingi kuweka shots za Billnass akichana na dancers. Hanscana, hatutaki kumuona mtu akichana, tunataka visualize haya anayoyachana, au sio? Aliendelea akasema kwamba siku zote kinachofanya muziki music video iwe bora ni story behind the lyrics. Kutokana na audio ilivyo, hii video ilibidi iwe na story, lakini hajafanya hivyo. Music video lazima iteke hisia ya mtazamaji kama ambavyo movie inafanya, lakini hii nikiangalia siguswi kwa lolote, bora nisikilize audio tu. Music video production ni kutell story kupitia kwa wimbo, otherwise sio music video, ni clip tu. Aliweza kumaliza huyu mdau ambaye alitumia ukurasa wake wa Instagram kusema kile ambacho ameweza kukiona kupitia video ya Billnass featuring Jay Melody ambayo Hanscana amehusika pakubwa katika kuiandaa video hii. Na wewe una mtizamo gani? Unamuunga mkono mdau huyu kwa haya yote ambayo yeye ameweza kuiandika, ama wewe umeona tofauti na mdau huyu? Weka comment yako hapo kusudi tujaji muziki huu na video hii, ili kusudi kuboost hawa watu ambao madirector ambao wanafanya kazi hizi na hata pia ma artist, kusudi next time watuletee kitu kizuri zaidi. Na mimi ni Voice of Side na hii ni Bongo Digital TV.